Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali hili ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Februari 21 mwaka 2024. Ni robo ya kwanza kabisa ya mwaka huu wa 2024, robo ambayo tunajifunza mada zilizojikita katika kitabu cha Zaburi, na lesoni hii inaitwa Zaburi. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango leo ni Yeremia 24. Mada ya leo, udanganyifu wa njia mbaya. Mwandishi anasema, soma Zaburi ya 144. Mtunga Zaburi anaomba kwa ajili ya nini? Zaburi ya 141 ni ombi kwa ajili ya ulinzi dhidi ya majaribu kutoka ndani na nje. Mtunga Zaburi hahatarishwi tu na hila za waovu, Zaburi 141 ya 9 na ya 10, bali pia anajaribiwa kutenda kama waovu. Jambo la kwanza la udhaifu ni kujizuia katika usemi, na mtunga Zaburi anaomba kwamba Bwana alinde mlango wa midomo yake, Zaburi 141 ya 3. Taswira hii inadokeza juu ya ulinzi wa milango ya mji ambayo katika nyakati za Biblia iliulinda mji. Jaribu pia ni ikiwa mtoto wa Mungu atakubali shauri la wenye haki au kuvutwa na vyakula vya waovu, Zaburi 141 ya 4 na ya 5. Mtunga Zaburi anaelezea moyo wake kama tisho kuu kwa sababu hapo ndipo vita halisi inapotokea. Ni maombi tu yasiyokoma ya imani kamili na kujitoa kwa Mungu vinavyoweza kumwokoa mtoto wa Mungu kutoka majaribuni, Zaburi 141 aya 2. Soma Zaburi sura ya kwanza ya kwanza na Zaburi ya 141 ya 4. Tabia endelevu na ya hila ya majaribu inaelezewaje hapa? Zaburi 141 ya 4 inaelezea hali endelevu ya majaribu. Kwanza, moyo una mwelekeo wa kutenda maovu. Pili, inatenda matendo maovu, maana katika Kiebrania inasisitiza katika tabia ya kurudia rudia ya tendo. Tatu, moyo unakula vyakula vya waovu, yaani inakubali desturi zao mbaya kama kitu chenye kutamanika. Vivyo hivyo katika Zaburi sura ya kwanza ya kwanza, jaribu linakuja kumzuia mtoto wa Mungu kutembea katika njia ya Bwana na kumfanya atembee na waovu, kusimama katika njia ya wakosaji na hatimaye kuketi barazani pa wenye mizaha. Wenye dhambi, waovu na wenye mizaha hatupaswi kuwa kama wao au kuwaruhusu watupeleke mbali na Bwana. Zaburi inaelezea tabia endelevu yenye kutamanisha na ya hila ya majaribu inayosisitiza ukweli kwamba kumtegemea kabisa Bwana pekee kunaweza kumpatia mtu ushindi. Zaburi inasisitiza umuhimu wa maneno ambayo mtu anayazungumza na kusikiliza katikati ya majaribu. Mwisho wa waovu na wenye haki unapaswa kuwafundisha watu kutafuta hekima kutoka kwa Mungu. Zaburi sura ile ya kwanza aya 4 hadi ya 6 na Zaburi sura ya 141 aya 8 hadi ya 10. Lakini katika Zaburi zote mbili, yani Zaburi ya 141 na ile Zaburi ya kwanza, uthibitisho wa mwisho wa watoto wa Mungu unabaki katika siku zijazo. Hili linamaanisha kwamba waumini wameitwa kumtumaini Mungu kwa subira na kumgoja. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ndiyo inafanya kufikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.